Bana ustazi, katafute sehemu ya kuuzia maji bwana, si hapa tuwezi kukuelewa bwana. Una basi hayo ungekuwa unauza maji ungekuwa hata una rangi rangi, tuseme labda uzuri umekubeba. Mweusi fi jumlisha maji. Unauza maji unaonekana uogi. Oya mzee, jikatae baba. Jikatae mapema, usitafute makubwa na mimi saizi ukaona wako wakorofi. Jikatae. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Wewe kaa hapa, hakuna kumsindikiza yule. Kaa hapa hapa. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu.
Amana mwanangu.
Be mama.
Unaitaka ndoa haso?
Ndiyo.
Sasa kama kweli unaitaka ndoa na iwe kweli, na mimi mama yako naridhia kabisa uolewe. Tena basi nimeshamuita na mjomba atakuja. Huyo mwanaume atakayekuja hapa atakuja kuonana na sisi sote, mjomba wako mimi. Iwe tayari kabisa kwenye moyo wako unataka kuolewa. Sitaki kabisa habari za longolongo na kujua.
Kweli mama, mimi huyo mwanaume nampenda kutoka moyoni. Na ndio maana hadi nimekufikishia huu ujumbe. Mimi nimependa sana.
Nimemuita mjomba wako atakuja, atapokea mahari yako, tusherehekee ndoa yako. Sina kinginecho, ili mradi tu umeshasema unataka kuolewa. Lakini ndoa unaienda kuifuata sio kupika peke yake. Jua kuitunza ndoa. Ndoa ni masikilizano, ndoa ni kuelewana, ndoa ni mavumiliano, ikiwemo na hilo swala la kupika. So unapika unaitwa na Zubeda huko, ndio. So unapika unaitwa na Fatuma huko, ndio. Kaa jikoni kitako, pika chakula. Mwanaume anajitika na kula, mwanaume anavutika na usikivu. Si unanielewa?
Naye jamani, nadhani ugeni bila shaka ndo huyo bwana mkubwa hapo eh?
Mama na mjomba. Huyu ndo yule mwanaume yule anataka kunioa. Ndo huyu hapa. Nimemleta aje kwenu.
Kijana, karibu sana katika familia yetu. Kama alivyosema mwenzio hapo, mimi ndio mjomba wake wa kipekee. Sisi tumezaliwa mapacha, mimi ni Kurwa, mwenzangu ni Doto. Tuko wawili tu katika tumbo letu. Kwa hiyo linavyotokea jambo la fursa kama hivi la kuongeza ukoo, tunajisikia faraja kabisa. Labda kabla sijaendelea mbele, mwenzangu, una lolote la kuzungumza?
Mimi lolote ninalo. Kakaangu, kama unavyomjua mwanetu katuletea kijana huyu, lakini ni vizuri sana zaidi tumjue huyu kijana, elimu yake, familia yake, yani kiufupi tumfahamu.
Kijana unaitwa nani wewe?
Mzee wangu mimi kwa majina naitwa Ali Suleiman Rajabu.
Ali Suleiman Rajab. Mashallah, imani yetu kabisa haina rongorongo hii. Haina sijui vikao kule nini, nani amfuate mke, nani amfuate mume, mkeka umenyooka huo. Haya. Elimu yako ningependa kuifahamu elimu yako.
Mzee, mimi kwa kweli elimu yangu ni darasa la 7.
Sio mbaya. Darasa la 7 sio mbaya. Kuna matajiri kibao tunawajua, ukifuatisha historia zao za elimu wengi wameishia darasa la 7. Si vizuri kuwa mention saizi kutokana na status yao, lakini kikubwa ni utafutaji na bidii. Elimu sio kitu cha msingi sana. Wengi waliofanikiwa kwanza hawajasoma kwa sababu wanakuwa na spirit ya kujiajiri. Unakuta darasa la 7 hachagui kazi, anapambana mpaka anagrow, anakuwa tajiri mkubwa kuliko hao wasomi. Labda tungekuja katika upande wa kazi, unajishughulisha na kitu gani?
Kwenye kazi mzee wangu mimi ninauza maji.
Wa madumu haya.
Sijaelewa. Muuza maji yani makampuni ya maji, yani kama vile tunavyoona fulani fulani maji ana kiwanda chake, ana supply ya maji, au kuna ile biashara ya Wapemba wanakuwa wanawahi sehemu ambazo miundombinu haijafika, wanaweka matanki yao makubwa, wanasambaza maji mji mzima. Yaani watu wanakuwa mwisho wa mwezi wanalipa bili kupitia wao. Maji unauzaje? Hebu tueleweshe vizuri.
Mzee wangu mimi na toroli na madumu ya maji, yani nasukuma dumu moja 500, siku nyingine kama maji yakiwa hakuna dumu inafika hadi 2000 moja.
Ogojo?
Maji maji.
Ah, ile ya kuuza maji ya kusukuma mkokoteni.
Eh, mzee.
Ile maji madumu ya njano yale, si ndio? Ndio. Ah, sasa mzee, si kazi mbaya, lakini kwa aina ya familia na malengo yetu hatuwezi kupokea mwanaume wa design hiyo, kwa sababu hii ni familia ya kimasikini. Macho yetu tunamtolea binti hapa, atafute mtu mwenye uwezo atuletee atustiri. Sasa kama wewe unauza maji, gari bovu lifutwe na gari bovu, nani atasaidia hii familia? Yaani kunatokea msiba, katika msiba hakuna hata mtu mmoja mwenye gari. Kweli wote pale tumekaa na vibaskeli au marapa matupu. Mama, katika huyu kijana ambaye umemleta, sitaki nigombane naye, sitaki nipigane naye, aende zake kwanza, mbaya mweusi. Ah, usiniambie mjomba bana. Mimi nilikuwa nimetulia nikajua labda kuna umatemate. Hamna umatemate wowote.
Mama.
Nini?
Huyu pia ni mama.
Nini? Mama nini?
Mjomba. Mama, mama mwambie mjomba.
Bana ustazi, katafute sehemu ya kuuzia maji bana. Si hapa tuwezi kukuelewa bana. Una basi hayo ungekuwa unauza maji ungekuwa hata una rangi rangi tuseme labda uzuri umekubeba. Mweusi fi jumlisha maji. Unauza maji unaonekana uogi. Oya mzee, jikatae baba. Jikatae mapema, usitafute makubwa na mimi saizi ukaona wako wa korofi. Jikatae. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Wewe kaa hapa, hakuna kumsindikiza yule. Kaa hapa hapa. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu. Unaleta mtu anauza maji. Ha? Na kubwa jongo haya.
Ama
Haya maji haya mtakula nini?
sasa kwanza ule kijana mimi ananishangaza kiki. Si anauza maji mwenyewe? Hasa mbona mweusi vi?
Cha ajabu unaona hata akioga yataisha.
Ha!
Mimi kosa langu nini? Mimi kosa langu nini? Au kwa sababu mimi maskini? Kwa hiyo hichi ndicho nilichokiambulia hapa kwenu, si ndio? Kwa hiyo umeleta mimi nyumbani kwenu kuja kutukanishwa, si ndio? Kosa langu mimi nini? Kuuza maji? Kuuza maji ndio tatizo? Eh? Wangapi ndio wanaishi maisha ya kawaida na wake zao na vitu vinaenda? Sembuse mimi muuza maji? Eh? Kwa hiyo kwenu matajiri au vipi? Fresh, haina shida. Huko kwenu si matajiri? Poa, haina shida.
Mama na mjomba, nina mwanaume mwingine.
Kumbe wewe malaya.
Mjomba, sikilia hivi.
Sasa huyu hujamaliza una mwingine. Huyu hajaisha kuna mwingine. Wewe ina maana hapo unaona kada nguro ile.
Mjomba, lakini huwa sasa hivi ana hela mjomba.
Mwanangu, huoni hata aibu? Yaani umetoka utamlisha mwanaume mwingine, sasa hizi unaleta mwingine. Inamaanisha wote walikuwa nao kwa wakati mmoja.
Ah, haina shida. Weleke, sitachagua hapa mpaka tupate tunaomtaka. Haina noma. Mbona baridi barafu? Haina shida mwanangu hiyo. Umechangamka vizuri tu. Safi kabisa. Sawa, mwambie aje kesho.
Sawa mjomba.
Ah, kampigie simu mwambie aje kesho.
Nashukuru.
Usishukuru mpaka nimuone huyo mwanaume kana kufaa. Mwambie aje kesho. Mtoto kachukua tabia zako huyu. Ehe, tabia hizi tabia zako dadangu, hizi tabia za wanaume wengi wengi. Haya, mtoto kaleta mwanaume sasa hivi tumemkataa, naleta mwingine tukikataa. Nani kawapanga? Ana dozen.
Wewe na mimi nilikuwa nimesha.
Sasa sijui sasa mle.
Hivi kaka una akili? Kwa nini mwagia maji? Kiasi kama kunaweza kunua niangalie jinsi kama kwa nini mwagia maji nakwambia? Eh? Na tena wewe una akili timamu ambapo unaendesha ile mkokoteni wako. Sio umenielewa? Mwangalie kwanza Josi kama mkaa. Kwa nini wewe unatumwagia maji?
Tena wewe hujampiga vizuri. Kwanza ulimpigia wapi?
Nimepiga upande wa kulia.
Ah, sasa mimi napiga kushoto tena. Wewe muone kwanza. Cheki ulivyo nichafua, una akili kweli wewe mkaka wewe? Mtambi mkubwa.
Kama ujue sijui machizi tuondoke mdogo wangu.
Tena wewe kichwa kibovu ndio.
Hivi nyie, mbona maji hamjajaza huko ndani? Yaani nimeenda kufungua mabomba yote hayana maji. Mnajua kuzurura tu, si ndio? Sasa naombeni, nendeni mkatafute muuza maji mumlete hapa. Mnaleta mambo gani? Tenki liko tupu, halina hata maji. Afu mnanitolea macho. Hebu nendeni kanileteeni muuza maji huko.
Shoga yangu, wazazi tumekuja tuna shida. Kama unamjua mkaka wa maji anayetembeza maji, tunaomba utusaidie, utuitie, maana ndani hamna hata maji.
Hey, makubwa watoto wale mkia mtaani matafuta maji.
Koma mtoto wa kishoro unavyomwona hapa nani?
Taa mimi naweza nikawasaidieni, maana hapa mtaani anayechotisha maji ni mtu mmoja, lakini
Tena mna bahati, mtu mwenyewe yule pale mmemuona.
Sasa mbona muuza maji amekuja mmekimbia? Okay. Shoga basi. Kwa hamtaki tena maji. Asante.
Shoga yangu.
Kanamwambia nini dada?
Koyu babu. Sasa dada akide chuo tumezunguka kokote hatujampata, si unanielewa? Na kweli kauli nobya maana hapa hatuna jinsi.
Ngoja tuone basi. Napa kidogo nafanya.
An amaga pai haki bwana, ndo tufanya nini mtu wenyewe muuza maji?
Usitaki kuniambia tapote muuza maji ndio ule mmoja.
Wanaomjua washasema muuza maji mmoja, au utakubisha naye usio kuchota maji.
Che.
Hii makweli.
Natumai mmempata muuza maji.
Nara tumezunguka huko kote, muuza maji hamna.
Afu nyinyi mnanitania. Ina maana mtaa mzima huu watu wanachukua maji, kwani watu wote wana mabomba hapa nyumbani au huko barabarani?
Ndio.
Kwa hiyo mmemkosa muuza maji. Yaani ni kwamba mmekosa maji, si ndio?
Wenyeji dada ndo ametuambia hivyo kuwa mtaa huu muuza maji hamna, yani hamna mtu ambaye anauza maji.
Sawa, hamna shida.
Asa mbona unampigia la?
Halo. Naomba shoga. Uko poa? Okay, basi samahani, nilikuwa nina shida na muuza maji. Yule muuza maji wako sijui naweza kumpata. Hapa kwangu maji yameisha. Okay kipenzi, naomba unisaidie basi maana nina shida haraka sana ya maji. Aya, asante my dear, bye. Sasa sikieni niwaambie, nimepiga simu hapa. Muuza maji analeta maji. Naombeni mkae hapo nje, maji yatakapofika muelekeze sehemu ya kuweka, nikishamaliza mje mniambie. Nadhani mmenisikia. Yatakuja madumu 10.
Sawa dada. Na 10.
Nakuja.